Jina langu naitwa Abas Abrahman, ni mtu wa mazoezi na leo tutazungumzia kuhusu mazoezi. Mazoezi ni kitu muhimu sana kwa binadamu. Lazima ufanye mazoezi ili uwe fiti. Ili uwe fiti unatakiwa ufanye mazoezi. Bila mazoezi huwezi kuwa fiti. Sasa mtu mwingine anazungumza anasema kwamba mimi sio mnene siwezi kufanya mazoezi. Haiwezekani. Kama wewe binadamu uko vizuri, basi utakuwa ufanye mazoezi ili uwe vizuri. Una mazoezi pamoja na kula, unakula vizuri na unafanya mazoezi vizuri, basi unakuwa mtu yuko ambaye uko vizuri kabisa. Magonjwa haya nyemelezi yanakuepuka, kama mfano presha, sukari na moyo. Hivi vitu vinakuwa na mbali na wewe mtu wa mazoezi. Hata kuumwa umwa magonjwa madogo madogo ya kichwa, sijui mara umeumwa nini, sijui mara miguu, mara malaria, pia inakuepuka. Kwa hiyo mazoezi ni kitu ambacho kikubwa sana katika maisha yetu sisi wanadamu. Bila kuwa na mazoezi hauwezi kuwa uko sawa. Kwa hiyo hiyo ndo topic yangu ya leo kuhusu mazoezi, na tunajiandaa kutengeneza kipindi hichi cha mazoezi kila siku ya Jumamosi. Tutafanya kipindi kwa ajili ya rasmi, ni kwa ajili ya mambo ya mazoezi, vipi unatakiwa ufanye mazoezi, ule chakula gani katika ukishafanya mazoezi kama hiyo, kwa sababu yana faida kubwa sana katika kila pande, wanawake, wanaume wote wanatakiwa kufanya mazoezi, wadogo, watu wazima, mpaka wazee pia wanatakiwa wafanye mazoezi. Ni kila binadamu au kila mtu, kila age ana mazoezi yake. So mazoezi ya age hii ataweza kufanya mazoezi ya mtu huyu, yaani mzee hawezi kufanya mazoezi kama anavyofanya kijana, na kijana anatakiwa afanye mazoezi zaidi kwa sababu yeye bado yuko sawa, lakini vizee wanatakiwa wafanye mazoezi at least dakika 30 kwa siku, au at least hata kutembea ile barabarani muhimu. Bila kufanya mazoezi huwezi kuwa sawa. Kama hivi unavyoniona mimi body yangu ni kwa sababu ya mazoezi. Mazoezi yanakuongezea kila kitu, kila kitu katika maisha yako. Mazoezi, wanasema wenyewe mazoezi ni ibada. Kwa hiyo kama hufanyi mazoezi, ina maana umeondoa ibada. Baada ya swala na nini, mazoezi. Mazoezi muhimu sana jamani, tufanye mazoezi ili tuwe fit. Mimi nafikiri hayo ni kwa uchache tu, lakini mengi tutakuja kuelezea siku za Jumamosi na Jumapili inshallah.